Njoni tusafiri pamoja, tuguse maisha ya watu, asili na sauti za kale, na sauti za kale, na sauti za kale. Katika kijiji cha Kitumba kati ya district Unguja, Zanzibar, alizaliwa Bi Kidude ambaye alifariki tarehe 17 Aprili 2013 akiwa na umri uliokadiriwa tu kuwa takriban miaka 102 mpaka 103. Alama aliyoachia taifa, malkia wa taarabu na unyago, Bi Kidude alijizolea jina hilo kwa msaada wa ujasiri wake, sauti yenye hekima na nguvu na ukweli uliotoa kupitia nyimbo zake ambazo mara nyingi zilikuwa na ujumbe wa kijamii.
Tukiluka katika taarabu tunawazungumzia malegend kama kina Bi Kidude, Issa Matona. Issa Matona na Bi Kidude wameutengeneza mziki wa taarabu. Ni mziki ambao ulikuwa unapendwa sana, ukaja ukapotea kwa sababu ya Bongo Flava.
Fatma binti Baraka maarufu kama Bibi Kidude, msukumo wa kazi za kitamaduni, alihudumia pia kama mchoraji wa hena, mpigaji ngoma, kidumbaku na hata mtoa elimu ya unyago. Muziki wa dunia kutoka Zanzibar hadi maonyesho ya kimataifa, Sauti za Busara.
Sanaa ni umbo zuri lililosanifiwa na likasanifika. Wasanii na watayarishaji wa mziki. Huu ni moto. Moto una siri kubwa sana katika maisha ya binadamu. Moto ukiwa unawaka au baada ya kuupekecha kiasili kama zamani, ukiweka kidole unaungua. Na hii ni kwa sababu gani? Huu una joto kubwa. Wanasayansi wanafahamu kwa nini tunaungua. Hata wewe unanitazama sasa hivi, jifunze kupitia moto. Ninapomzungumzia Bi Kidude, ni mwanamuziki aliyefanya vizuri sana miaka ya nyuma. Bi Kidude ni mwanamuziki mkongwe sana kwenye tasnia ya muziki wa taarabu, na ndio maana mpaka hivi leo watu tunamwenzi kupitia muziki wake. Watu wanatoka nje ya nchi, wanafanya matamasha aina mbalimbali kama unavyosikia Sauti za Busara. Yote ni kwa ajili ya kumwenzi.
Mwanasanaa na mrithi wa utamaduni Issa Matona, mwanzo wa miaka 1950. Ushawishi wa kihistoria, aliongoza bendi kubwa na kuwa mlezi wa wasanii wengi, akitumia talanta yake ya kujenga vipaji vipya na kuleta utamaduni katika shule za muziki. Wote hao wawili wameweka historia kutokea visiwani Zanzibar. Pia wamefanya kazi nyingi nzuri. Mpaka hivi leo tunawaona watu wengi wakifanya kazi zao vizuri kabisa, kiasi ambacho kila mtu anajivunia.
Muziki sio uhuni. Muziki ni biashara. Sasa hivi watu wametajirika sana kupitia muziki. Unapomzungumzia Bi Kidude kwa mapana yake huwezi kummaliza, kwa sababu Bi Kidude alikuwa anafanya muziki na elimu kwa jamii. Alikuwa anawafundisha watu, alikuwa anafanya mambo ya unyago kupitia muziki wake. Bi Kidude kwa historia za nyuma alishawaimbia watu kwenye majahazi wakiwa katika harakati fulani, sitaki kuzungumzia. Muziki una heshima yake na muziki una historia kubwa sana. Ukiwa kama msanii lazima ujifunze kupitia watu mbalimbali. Na unapomzungumzia Issa Matona, ni mtu ambaye alikuwa anafanya muziki mzuri na wa kielimu na kufundisha watu wengi. Mwalimu Issa Matona ama mzee wetu Issa Matona alifanya mambo mengi sana katika tasnia ya muziki. Unajua, ukiuzungumzia muziki kwa ujumla, unapomzungumzia Bi Kidude, Issa Matona, ndio watu ambao wamechochea wasanii wengi kutoka Zanzibar kuja hapa Dar es Salaam na kufanya muziki huu, muziki ambao tunaona sasa hivi wa taarab.
Vituko vya makusudi, si bure we umerogwa, badala ya soda baridi ama juisi ya chungwa, ushamba umekuzidi, andazi wanywi togwa.
Jiwapeleka salamu kwa yule wangu muhibu, umueleze afahamu kwamba napata tabu.
Vizazi vingi vimerithi kupitia sanaa yao, kama Nasma Hamisi Kidogo aliyekuwa mshindani wake mkubwa Hadija Omar Kopa, na wao walikuwa na dabi yao. Nasma Hamisi kidogo alifariki dunia, amebaki Khadija Kopa. Alikuja Omar Kopa ambaye alikuwa akilinganishwa na mfalme Mzee Yusufu, na hawa pia walikuwa na dabi yao kupitia mziki huo wa taarabu. Kwa bahati mbaya Omar Kopa na yeye alifariki dunia.